Hivi ubora ananichukuliaje mimi? Eh? Yaani hivyo vinaniu vyao viela vyao vya mikopo ndio kunyima mimi kweli? Na ushoga gani huu? Ushoga akiniona mimi ndo anajifanya ananichekea nikiondoka na ninafikia. Si unafiki huu? Yaani nimemind, nimechukia leo jamani. Eh. He. Vipi tena?
Sasa shika hiyo hela. Nataka watu ule tunywe tufurahi. Mambo mengine tutaongea baadaye.
Bamtwe. Mambo hayo nawapenda mie jamani. Nilikuwa nafikiria swala hili sasa hivi. Karibu. Karibu ndani baba. Jamani. Yaani nilikuwa na mawazo juu ya hela afu umeniletea hela. Karibu kipenzi changu.
Usijali.
Pita. Pita, viatu usiache nje vitaibiwa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Kizibo, hizi takataka unaweza kuzimwaga hapa wakati kule wamekataza.
Naenda kuchimba kwa mzee Swedi kule kwa sababu yeye mwenyewe ameruhusu.
Hakikisha unafanya hivyo unavyoambia.
Mimi nimekuelewa.
Yule si afande Pila yule?
Ndio yeye.
Kutakuwa na tatizo. Endelea na safari zako.
Sawa.
Kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki anani
Ehe, sasa tunapangaje?
Tunapangaje nini? Mimi nina cha kupanga. Wewe lete maneno mimi nijue nini cha kufanya. Kama hakuna jambo, niende zangu kwa Zula mpira. Nina jambo naye kidogo.
Sasa unaonaje mimi nikaenda kuchukua mabegi yangu nikarudisha hapa? Mambo shamaliza.
Mkuta. Umeamalizaje hayo mambo kiwepesi wepesi namna hiyo? Eh? Yaani mara hii tu ndo ukalete ndutu zako uziingize humu ndani. Wewe nimekwambiaje? Zunguka zunguka, nitakupigia simu tuzungumze vizuri. Wewe mwenyewe unaona humu ndani jinsi gani kulivyobadilika, nimefanya improvement. Yaani hapo wenyewe bado hiyo dressing table tu nibadilishe kioo, maana nilivyokuwa nakwepa ngumi ya Dula Mixer ndo kikapasuka kwa bahati mbaya.
Hivi Posa, wewe unajisikiaje kuongea kauli za wanaume wengine mbele yangu?
Hayo yote sasa ungeasikia. Ndio maana nikakwambiaje, nenda nitakupigia simu. Umeng'ang'ania hapa hapa naona kwa kaa Zuchu king'ang'a.
Basi poa, mimi ngoja nikazugezuge gereji. Si utanipigia?
Hilo nimeliweka akilini, nitakupigia usijali.
Poa basi.
Haya. Hapa hamna kwa Zula mpera wala nani. Yaani mimi na akili zangu nihangaike kukupigia wewe simu. Hapa hamna Zula mpera wala Zula mpoto. Hapa safari moja uanzisha nyingine. Yaani mimi nikae na kiela ndani na kiangalia alafu uje kudai hela yako nikose hela kukulipa. Bora uje ukute vitu sio hela.
kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wao uko hoteli, yani huku kwetu tafeli, akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu.
Alo, fundi Hamza.
Eh, niambie.
Mi kuna kitu nimekaa nimekifikiria, kuna maamuzi nataka kuyafanya.
Maamuzi gani tena hayo?
Nataka kuhama hapa ninapoishi sasa hivi, niende nikapange sehemu nyingine ili niepuke hekaheka za hapa na pale.
Sio wazo baya, ni wazo zuri. Kwa hiyo hela ya kodi unayo?
Ninayo ya miezi 2 tu lakini.
Sawa, hamna shida.
Afande Pila, vipi tunatiana selenge selenge kwa vitu vidogo kama hivi eh? Wewe si ushaongea na Bigi, ushamizana naye, shida iko wapi?
Kama ulijua hilo kwa nini ukimbie? Hebu nipe mzigo hapa. Nipe mzigo.
Sio mzigo unaenda nao wapi baba?
Yaani kisa mimi kujuana na Jackie ndo mletee mazoea. Hebu panda bibigi nipeleke kwa Bigi. Changamka.
We Kizibo. Haya, unafanya nini kwenye eneo la watu? Mbona unachimba mashimo?
Ili eneo limeuzwa na mwenye eneo ameruhusu kwamba tuchimbe, baadaye tutafikia.
Ah, sawa kama kasema hivyo. Sasa ile chaji yenu mimi nimeshaiuza. Ila sijajua pesa nikukabidhi wewe au nimpe yule mwenzako. Hilo tu.
Dalali, hata ukinipatia mimi imeshafika. Si unajua sisi wote ni wamoja.
Ah, wewe hela haina umoja. Alafu nyinyi mlikuwa maadui nyinyi. Huo umoja umetokea wapi? Alafu wewe juzi juzi tu yule alikuwa anataka kukufanya vibaya. Sasa sikiliza, cha msingi wewe mtafute ndugu yako, njoo naye, mimi nitawakabidhi hiyo hela yenu.
Ah, dalali, huo ni utoto sasa. Hela yenyewe ndogo, afu tubaki tunatafutana. Wewe nipe mimi hiyo hela.
It is impossible.
We dalali. Huyu ndo azimu nini? Kwa amekuja kunilingishia.
Unga kiroba cha kilo 25 bege.
29.
Haya, nyingine.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti mama majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh, mama mwenye nyumba
Wewe Namara, dada yako nimemkuta.
Dada ametoka. Ila kama kuna ujumbe wake niachie. Akirudi nitamwambia.
Sasa nisikilize, akija mwambie kwenye masuala yake ya mikopo aniondoe na jina langu alifute kabisa kwenye hilo daftari lake. Alafu kingine mwambie aache kuchanganya mambo. Swala naongea mimi na yeye vizuri tu, anatoka hapa anaenda kumwambia Posa kama yalivyo, anamaanisha nini?
Lakini dada, si mkae chini mmeongea aishi.
Wewe fikisha ujumbe wangu. Mwambie alilolifanya sijalipenda, na kingine hayo ni maamuzi yangu. Mtu anakuwa mbea tu.
Sasa hizi?
Safi vipi hali?
Nzuri, shikamoo.
Mama za kwako.
Nzuri tu.
Vipi, umefanikiwa kununua hilo godoro?
Nashukuru kwa msaada wako. Nimefanikiwa kununua. Na tayari nishapeleka kwenye kile chumba nilichokwambia.
Safi. Hapo mwanamke yeyote hawezi kubabaisha kwa sababu una kwako. La msingi tu usifeli kulipa kodi.
Ni kweli unachokisema mzee, maana nikiwafuatisha wanawake sitafanya kitu chochote cha maana.
Sasa hayo ndio maamuzi ya kiume.
Ah, nashukuru.
Ah.
ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki.
Vipi tena afande Pila maskani tena?
Haya, mueleze haraka haraka mimi niondoke.
Afande, katika selenge selenge zangu amenikuta na mzigo wako.
Nimejaribu kumuelezea lakini hanielewi.
Kila chanda, hebu kaeni pembeni, shika mguu hayo. Hebu kaeni pembeni, mimi naongea naye. Vipi afande Pila? Kuna kesi zingine zinaelekezeka blaza. Ndio ambacho ndio kasha kanyaga. Sasa mimi nawe kama ninavyoishigi, mimi nitaforce leo nikutumie hela yako.
Hapana, mara ya mwisho umenisumbua sana. Kama vipi nitaondoka na yule?
Hamna, usiondoke naye blaza Pila bwana. Hebu sikia kwanza, shika kwanza hii.
Kumbe kwa unapima maji eh? Kwa makini na biashara zako.
Poa blaza basi.
Vipi? Malizana naye?
Sema nini kazi zako, kuwa makini na wewe. Wewe unazingua. Wewe unaenda kuchukua mali kivipi? Yaani unachukua mali kama unabeba mandazi au bagia, mshikaji wangu. Kuna siku sasa ukikamata mimi sitoe hela ujue. Haya maisha sio natafuta hela kila siku ujue. Kuwa makini bwana.
Haina noma.
Kwa nini bwana?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Sasa kwa jinsi nilivyokiona kile kitanda, kinachosumbua zaidi ni engo line, ila mimi nimeondoka na hii chaga moja ili kwenda kuiongezea misumari iwe imara zaidi, na pia hii mbao moja nyingine tena kuirekebisha ili iwe ngumu isichezecheze zaidi.
Sawa. Kazi yako itakuwa shilingi ngapi?
Yote kwa pamoja itakuwa shilingi 25,000 pamoja na ufundi.
Wewe fanya kazi yako yote, ukimaliza tu mimi nitakulipa.
Sawa, usijali.
Lakini fundi Hamza, ila kuwa makini na kazi yako.
Mimi sibahatishi mzee. Yaani namaanisha nimebobea katika haya mambo, wala usijali.
Sawa sawa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh.
Hapo saa naona uhakika kabisa mwezi mzima huo.
Nyie ndo wachawi wenyewe. Kwa hiyo mtu asile kilo kimekutoka kwa imiunga, unajaza tumbo, mwisho wa siku madeni yako pale pale.
Sasa ndo kushiba kwenyewe huko eh? Lakini Posa, sungenipa kazi mimi hiyo ya kubeba kwa sababu nikopo na kokoteni.
Yaani niingie gharama tena zisizokuwa na sababu ya msingi. Kama unaweza ili hapa nisaidie twenzetu.
Bure ama kwa hela?
Acha tamaa wewe, hayo ndo mambo yalomkuta Mwalubadu mwenzio yule. Kajifanya kuleta tamaa kwenye hela za wanaume wenzie, mwisho wa siku watu wamemkuta bwawa. Na maanisha bwawani kule bondeni ndo amemtolea huyo Mwalubadu.
Sawa tu hata kama ukinitukana.
Sasa hilo nalo tusi. Uelewa wako tu nawe mdogo kama kichwa chako. Ha! Kichwa kaa pilitoni. Kila neno matusi, matusi yao najua.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke.
Aga, aga. Iga naye. Sasa Mapulupulu, mimi ile chaji yenu nimefanikiwa kuiuza. Lakini sasa Kizibo akaniambia nimpatie yeye, mimi nikamkatalia. Mambo kwa ushahidi. Haya, shika. Sasa hapo mtajuana nyinyi wenyewe kama mtazulumiana au utamuita na yeye umpatie kidogo cha kwake.
Wewe bwana sikiliza kwanza. Hiki kama chombo mimi ndo naoza. Tungamana tuliza mapulupulu. Kizibo nitajuana naye mimi.
Sasa hayo mambo mengine mimi hayanihusu. Cha msingi mimi nimeshakukabidhi mzigo wako, nimemaliza.
Hivi nikuulize kitu wewe bwana. Hivi yule demu kile nilialilia yule vipi? Uliwahi kumuona?
Ah, we. Yaani usichokijua mimi hela yangu haiendi bure bure. Uwezi amini nilimsaka yule mtoto mpaka nikampata. Sasa na kingine, kuna muda wewe unatakiwa uwe na kaba, mtoto wa kiume. Yaani yule demu ni wa rafiki yako Kizibo, anaitwa Namala.
Wewe dalali. Kizibo naye si rafiki yako wewe?
Yaani utofauti wa mimi na Kizibo uko sehemu ndogo tu. Kizibo mkono wake mfupi, mimi mkono wangu mrefu, na nilitumia hiyo njia. Na chupu chupu nimpate. Mimi si ndo zoa zoa. Sasa nisikilize. Mimi naona wewe hela yako nishakukabidhi.
Hatudaiani, fimalilai.
Kwetu Temeke, oh,
Posa, mimi nilisema vile nikiwa na maana. Zile pesa ni za moto. Yule mama anayekopesha zile pesa ni ana maneno hatari.
Kwa nini usingeniambia kabla ya kumuita ule kenge mwenzio pembeni na mkaongea? Wewe si uliona mimi nitafaidi sana nikichukua hizo hela. Sasa kaendeleeni na michongo yenu. Kwanza hata kilichokuleta hapa sijakijua, fanya tu uende.
Lengo la mimi kufika hapa ni kutaka tuyamalize. Mbona mabalaa mengine yanaepukika? Usipende kuwekwa midomoni mwa watu kila siku, rafiki yangu.
Yaani ukiona mtu ameniongelea basi jua mimi ni taito kubwa. Kwa sababu binafsi yangu mtu asiponiongelea mimi nahisi kama nimepungukiwa na kitu mwilini mwangu, yaani kuna vitu haviko sawa. Kama kujikanyaga bidada mshajikanyaga. Kwa hiyo nyinyi kaendeleeni na mambo yenu tu, msinihusishe kwa chochote. Umenielewa?
Ndio maana halisi ya muungwana, akivuliwa nguo uchutama. Kwa hiyo nimekuja hapa ili tuyamalize, rafiki yangu.
Wewe unaweza kuyamaliza bila hela? Wewe unaweza kuyamaliza? Eh? Au kwa sababu mimi tu ndo niyamalize kirahisi rahisi kiasi hiko? Sasa nisikilize kwa umakini. We nenda hapa nilipo, kichwa changu kimevurugika vurugika mpaka sijielewi. Fanya uende. Tena hapa yenyewe nimekustahi tu. Sina muda wa kuzungumza na wewe. Kazungumze na yule mwenzio.
ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki anania
Mimi nilichokuitia hapa sio kwa sababu ya kukupa hela wala nini. Hivi umepata faida gani baada ya kuchukua wallet ya dalali?
He? Wewe umejuaje hayo?
Hivi unaweza kufanya kitu gani cha kificho na dalali mimi nisijue? Mbona unakuwa na tamaa wewe? Unashindwa kuridhika na pesa ndogo ndogo unazokupatia.
Hivi wewe, mimi ningekuwa na tamaa ningekuwa nishara naye yule.
Yaani mpaka unachukua wallet ghetto wewe umeingia.
Kwa hiyo kama nimeingia ndo kanifanya nini?
Kwa mimi ndo niko nawashikilia miguu, si ndio?
Mbavu nini?
Wewe Namaa. Wewe Namaa.
kwetu Temeke, oh,
Wewe ndo msaada wangu wa mwisho uliobakia. Nimeshafeli mwenzio. Na hii mimba unavyoiona, nimeamua kumpa fundi Hamza. Japokuwa hata sio ya kwake.
He. Kinu. Hadi fundi Hamza umepita naye? Ah, hii kazi.
Sio muda wa kulijadili hilo kwa sasa.
Haya. Kwa hiyo umekuja kwangu nikushauri nini? Maana kujikanyaga tayari umeshajikanyaga. Hapo tafuta njia tu.
Ndio nimekuja unielekeze ni dawa ipi nzuri ya kutolea mimba kabla hata haijafika miezi miwili.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Usitake kunibwagia bwabwa bichi. Chakula upike wewe, kupakua nipakue mimi. Kama kujivuruga tayari umeshajivuruga. Hapa unavyoniona sina dawa wala mimi sio tabibu. Na kama hiyo mimba sio ya fundi Hamza, tafuta mwenye njia unaifanya vipi au unalimalizaje hilo jambo. Tena samahani.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata.
Posa.
Vipi, mbona uko down sana? Shida ni nini?
Hata kama ndo nachukua hii itanisaidia nini? Haiwezi kusaidia chochote.
Kasovu kwanza hilo jambo, mambo mengine tutajua baadaye.